Karibuni Mawanja Online. Leo naona kakajika nikimbia, niko peke yangu. Kwa jina naitwa Elizabeth Ndauka. Karibu. Leo kuna stori ya dada anaitwa Asha, anaishi maeneo ya Kibaha, Pwani. Ana changamoto kidogo za maisha ambayo aliyopitia, machungu, magumu, mpaka amemfanya amtafute dada Lizi ili apone kile kidonda kilichokuwa moyoni mwake. Aongee na ndugu, jamaa na marafiki, wampe ushauri, na yeye pia akawe kama binadamu tulivyokuwa kawaida. Anasema anapitia maumivu makali. Karibu tumsikilize. Kwa jina naitwa Asha, na umri wa miaka 20, naishi Kibaha. Nilichukuliwa na mama yangu mdogo kutoka kijijini kwetu. Aliniambia kwamba nikija mjini kuna vitu atanihusisha ambavyo kunitafutia shule, nisome, niwe na maisha mazuri. Alivyonitoa kwa mamangu mzazi, nilikuwa na tabasamu na kusema nakuja kwa mamangu mdogo mjini, nikawe na maisha mazuri, nikasome ili na mimi nionekane Asha. Lakini kwa bahati mbaya kwangu imekuwa ni tofauti. Nimeingia kwa mama mdogo, mwezi mmoja nilikuwa na tabasamu, lakini miezi iliyofuata yote nilikuwa na maumivu na machozi yaliyoambatana na huzuni. Sikuwahi kufikiria kama mamangu mdogo anaweza kunifanya ambavyo hivi nilivyokuwa leo. Naumia. Kusudio lake lilikuwa ni kuja mimi kuja kufanya kazi za ndani kwake, na si vile ambavyo alivyosema mimi nakuja kusoma kama alivyomwambia mamangu. Ilifikia hatua hata ndani wakati wa kula nilikuwa sili kwa pamoja vile familia inavyokaa tukala kwa pamoja. Nilikuwa nasubiri wao wale wamalize, kile kinachobaki kwenye sahani wao wakiwa wanakula, ndo naambiwa kwamba ni kikusanye nile. Sikujali kwa sababu nilikiona kwangu ni chakula ambacho ni kizuri chenye thamani. Nilikotoka kwa mamangu nilikuwa nakula mlo mmoja. Sikufikiria kwamba wao wananitesa, hapana. Nilikuwa najua ndo maisha ambayo natakiwa kuishi. Kuna siku kuna mama mmoja ni rafiki yake alikuja kututembelea pale nyumbani. Wakati wanakula akaniita, "Asha, mbona upo pembeni hukai na wenzako kula kwa pamoja?" Nikamwambia, "Mama, nimeshiba." Kwa sababu najua ratiba yangu kamili kwamba wamalize kula nikusanye vile vyakula vilivyobaki kwenye sahani ndipo nile. Ikitokea kwamba wote wamemaliza, kwenye sahani hamna kitu, ina maana mimi sikio nalala njaa au nashinda njaa. Nilikuwa siruhusiwi kabisa kula chakula kilichobaki kwenye sufuria jikoni. Sikutegemea kama mtoto mmoja wa mamangu mdogo angekuwa na huruma na mimi, angekuwa analia na mimi kwamba hatua ninazopitia yeye anaumia. Yule mgeni alichoniambia kwamba Hata kama umeshiba njoo uguse kidogo. Nikamwambia hapana, nimeshiba. Alinibembeleza. Nikaenda nikachukua tu tunda nikakaa pembeni nikawa nakula. Akaniambia kaa hapa, nikakaa kwenye kiti. Jamani, yule mama alivyoondoka, sitaki kukumbuka kilichotokea, lakini nilipata maumivu makali. Nilichomwa na pasi sehemu ya mguu na mamangu mdogo. Kwa nini nimemwaibisha kukaa mezani na mgeni? Niliomba msamaha kwa sababu nilimwambia kwamba mgeni amenilazimisha. Yule mtoto wake akamwambia, mama, huyu ni mtoto wako kama sisi tulivyo. Mama yake hakutaka kusikia wala kutaka kuelewa, akamwadhibu na yeye. Siku iliyofuata nikawa nauguza kidonda, naambiwa nifanye kazi kama kawaida. Mama yeye ni mfanyabiashara, alitoka kwenda kwenye biashara zake. Cha ajabu kwamba sikuwahi kumuona ba mdogo kwenye hilo nyumba. Yaani toka niingie pale sijawahi kumuona ba mdogo. Na mimi sikutaka kuuliza ba mdogo yuko wapi kwa sababu sijui maisha yao nyuma walikuwa wanaishi vipi. Ila nilichokuwa nakisikia tu anasema kwamba baba yupo, baba yupo. Lakini nilikuwa sijui kwamba yuko wapi na wala sikutaka kuuliza yupo wapi. Niliishi pale mwaka ulivyoisha, siku ambayo sikutegemea na wala sikujua kwa nini niliambiwa nisiingie kwenye kile chumba ambacho baba mdogo ndimo anamuishi humo. Anatoka saa ngapi nje sijui, anakula nini sijui. Kuna binadamu ambao hawana huruma, akiwepo mamangu mdogo. Niliingia, sikupata uoga wa aina yoyote. Nilivaa ujasiri, nikaingia. Yule baba amefungwa mikono, amefungwa miguu, amewekwa vitu mdomoni, na maana kwamba hata kama mtu akiingia asipate kusema. Lakini aliniomba nitoe vile vitu mdomoni ili apate kuniambia. Niliogopa kwa sababu ni mtu ambaye sijawahi kumuona mwaka mzima. Yaani nimekaa pale nyumbani lakini mwaka mzima sijawahi kumuona baba mdogo. Nilirudi kwanza nje kwenda kuangalia mazingira kwamba naweza kumsaidia ama siwezi. Nikarudi nje, kwa bahati mbaya au bahati nzuri kulikuwa hamna mtu yoyote, nilikuwepo mimi tu kwenye ile nyumba na huyo baba mdogo akiwepo ndani. Niliingia, nilivyorudi nikamtoa vile vitu vilivyokuwa mdomoni, akasema anaomba nimsaidie kufungua. Sasa nikawa najiuliza, namfungua vile vitu, nafungua zile kamba, huku nyuma baadaye nikija kuulizwa, lakini nilivaa roho ya ujasiri, nikafungua. Akaniomba maji nikampa. Aliniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Asha, ni mtoto wa dada yake, amenitoa kijijini kuja huku mjini. Una muda gani? Nikamwambia na mwaka mmoja. Akasema sawa, Naomba unipe maji ya kunywa ninywe, naomba na chakula nile. Nikampa maji akala, nikampa chakula akanywa. Kwa bahati mbaya tumekaa muda wa masaa 2 ananihadithia vile vitu ambavyo mpaka vimemfanya kuingia mle ndani. Jamani, kuna wanawake wana roho ngumu. Kuna wanawake hawana imani na waume zao. Nikisema hivyo sidhani kama mnanielewa. Maisha anayopitia yule baba ya kufungiwa mle ndani, kisa ni kidogo sana, tena mno. Kwa maelezo aliyoniambia, amesema kwamba huku nyuma yani ameshafariki, maiti haijulikani ilipo, na nyumbani walishaweka msiba, kwamba ina maana sasa mama mdogo hana mume, anaishi yeye na watoto wake basi, ingali kwamba mume wake yuko wapi? Yupo ndani. Ba mdogo aliniambia hivi, kilichomfanya mpaka akafungiwa mle ndani ni pesa, mali alizokuwa nazo. Na kwa nini alikuwa na mali alizokuwa nazo? Alimuita mke wake kwamba kwa sasa biashara yetu imekuwa na pesa nilizokuwa nazo ni hizi. Toka nyuma nilikuwa nakuficha mke wangu, ila sasa hivi nimeamua nikuonyeshe na nimeamua nikuambie kwamba hizi pesa ni za kwetu, sio za rafiki yangu kama nilivyokuwa nakwambia awali. Kwa hiyo mama alichokifanya yeye, usiku alimvizia, akampa kinywaji chenye ulevi. Alivyomaliza akamvuta kule chumbani, akamfunga, akachukua zile pesa akafanyia vitu vyake vingine. Akaona haitoshi, kumfanya hivyo mume wake, akasema kwamba yeye amefariki. Ina maana kwamba baba mdogo amefariki na akaweka msiba, haijulikani mume wake amefariki kwa ajali, kwa nini, yani kwa kitu chochote kilichompata. Ila anasema kwamba alipewa taarifa na ndugu zake kwamba mumewe amefariki. Cha ajabu, huo msiba haukuhudhuriwa na ndugu zake ba mdogo, ulihudhuriwa marafiki na ndugu zake yeye mama mdogo, ambao ndio sisi. Ushawahi kuhudhuria msiba ambao hauna maiti? Kwamba sisi ndio tulikuwa hivyo. Sasa unaambiwa kwamba maiti haipo, alafu unakumbana na huyo mtu chumbani amekaa mwaka mzima. Mimi nimekaa mwaka mzima, ina maana sijui hicho chumba ambacho nachoambiwa nisifungue kina nini, lakini siku kwa bahati mbaya nilifungua. Niulize funguo nilipata wapi sijui, lakini katika kupita pita zangu ambazo nilikuta tu funguo jikoni, nikasema ngoja nifungue store nione kitu ambacho nachotaka kukichukua ni nini. Lakini kwa bahati mbaya nimefungua, Nimekutana na baba mdogo. Magumu ninayopitia mpaka nimemtafuta dada Lizi. Naombeni mnisaidie. Baada ya kugundua hicho kitu kwamba mama mdogo amefanya hivyo kwa baba mdogo, alinitishia kuniua, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuniua. Alichonifanya yeye ni kuwaita watu pale nyumbani, kunifanya kitendo cha kikatili. Nikisema ukatili kwa mwanamke mnaelewa. Aliniletea jinsia ya kiume. Walinibaka. Niliumia kwa sababu mamangu mdogo anaweza akanifanyia vitendo vibaya na viovu. Huruma yangu kwa baba mdogo ndio iliyoniponza. Maumivu ninayopitia sasa kwa sababu sijui yatapona lini. Ila kibaya zaidi, wale wanaume wote walioniingilia, kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya kwa fujo. Kila mtu alikuwa anaingia yeye anavyofanya, yeye anavyojisikia yeye. Nitampa nani mtoto wakati baba yake simjui? Na mama mdogo amenifukuza. Nipo mitaani. Wakati siku ambayo ananifukuza sikujua kama ana mimba. Nilienda kumwomba mtu msaada, akaniambia kwamba kama anahitaji pesa anipe kazi ya kufanya. Yule dada akaniambia ana nguo chafu, ndani kwake kuchafu. Nikamsaidia kufanya zile kazi, akanipa pesa nikaondoka. Natamani kurudi nyumbani kwa mama yangu. Naanzaje sijui. Sina nauli na nina mimba na mamangu amenitia ulemavu. Alinikata vidole viwili vya mikono, lakini nikipata kazi ya kufua najitahidi kufua hivyo hivyo ili mradi nipate pesa ya kula. Maisha yangu kwa sasa yako tofauti. Nimerudi nyuma kifikra kwa sababu ya magumu nayopitia. Sijajua mwisho utakuwa vipi, ila ninachoamini kwa sababu bado napumua, nitaendelea kuishi mpaka hatua ya mwisho, mpaka pumzi ya mwisho Mwenyezi Mungu atakaponichukua. Naomba Dalizi uwafikishie watu wako, uwafikishie viongozi wako, wanisaidie nipate kurudi nyumbani. Sitoweza kuishi tena hapa Kibaha. Na amesema nauli ya kwao ni 85,000. Ya kurudi mkoani kwetu. Naombeni msaada wenu. Natanguliza shukrani na Mungu awabariki. Nawapenda. Asante. Jamani, guys, kwenye maisha siku zote hakuna mtu asiyepitia changamoto na hakuna mtu asiyepitia ambalo likampa funzo. Ninachoamini, huruma ndio ilomponza Asha. Tumaini lake ni kumsaidia baba yake na si kitu kingine. Lakini kwa nini alimsaidia au kwa nini amepitia yeye magumu? Kwa sababu aliamini kwamba kile anachokifanya kwake ni sahihi, lakini baadaye kimemletea madhara yeye, kukatwa vidole. Mama yake akaona haitoshi kumletea watu ndani, kumsababishia maumivu tena makali. Mtoto wa umri wa miaka 20 saizi ni mjamzito, hajui baba wa yule mtoto ni nani. Kiukweli niliumia na nilimsafirisha kama sio juzi majuzi. Nilishindwa kuvumilia. Nilimuuliza kwamba nikikukatia tiketi unaweza kwenda kwenu? Akaniambia ndiyo dada. Basi nikamkatia tiketi, nikamkabidhi, akawa ameondoka. Na imani kama Nikimpata hewani basi nitampigia simu, mtapata kumsikia tena kama ameshafika na kipi atakachoongea.